Kuna tukio ambalo limetokea katika maeneo ya kata ya Kisongo iliyopo wilaya ya Arumeru hapa mkoani Arusha. Moja ya tukio ni tukio la ubakaji wa mtoto wa umri wa miaka 14 ambalo tukio hilo lilitokea siku ya Jumapili. Binti huyu ni wa kidato cha pili katika moja ya shule ambayo kwa sasa kidogo tunaihifadhi, iko maeneo ya Kisongo. Lakini leo ndio ameenda kuandika maelezo polisi. Kuna maswali mengi ya kujiuliza katika hili. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, leo ameenda kuandika maelezo polisi. Nini ambacho kipo hapa? Habari yako kwako binti?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hebu niambie nini ambacho kilikutokea siku ya Jumapili?
Mimi nilikuwa nimeagizwa na mama dukani kuchukua mboga. Nilivyokuwa naenda dukani, nikafika pale Mlangarini. Kuna wamama wawili walikuwa wametoka mashineni. Nikawa nasalimia wamama. Kuna gari imetoka kule Musa, ikatupita hapo Mlangarini na hawa mama. Ili gari lililotupita ikaenda kusimama kwenye vibao vya Seia. Hawa mama wakaelekea nyumbani, mimi nikawa naelekea dukani. Nilivyokuwa naelekea dukani nikafika hapo hivi kwenye kibao cha Seia. Huyu baba aliyesimamisha gari akashusha kioo kumwangalia ni Mika Melio Laizer, Baba Highness. Nikamwambia, nikamsalimia, shikamoo Baba Highness. Kaniambia marahaba, ujambo? Nikamwambia sijambo. Niambia upogo tu? Nikamwambia nipo, niende wapi sasa? Kaniambia sasa mbona unaendelea kwenda, simama njoo nikwambie. Nikamwambia siwezi kwa sababu muda hauniruhusu. Ilikuwa ni saa 12 jioni. Akaniambia njoo nikwambie. Nikamwambia siwezi kusimama, muda hauruhusu. Niambia njoo basi alafu uondoke, una miaka mingapi sasa hivi? Nikamwambia na miaka 14. Niambia wewe ni wa mwaka gani? Nikamwambia mwaka wa 2006. Ananiambia unamfahamu mwanangu Highness? Nikamwambia yeye, niko darasa moja mimi na yeye tunasoma. Akaniambia yeye. Niambia hebu sogea hapa hivi. Nikamwambia siwezi nikasogea, muda hauniruhusu.
Wakati huo yeye alikuwa na nani kwenye gari?
Sijamuona, sikujua kama yuko na mtu ndani ya gari, sijamuona mtu. Nilimuona yeye ameshusha kioo ya mlango upande wake akiwa anaendesha gari. Ndio. Nilikuwa natembea, akaniambia sasa simama, akaona sisimami, akaendesha gari akaja kusogeza sehemu niliko. Akashuka, ananiambia njoo nikwambie, nikamwambia siwezi. Akashuka kwenye hilo gari, akazunguka akaenda kumfungulia yule mwingine. Yule mwingine amenyoa kipara huku, lakini kwenye ndevu hajanyoa, amechonga ndevu.
Kwa hiyo walikuwa wawili.
Ndio, kwenye gari walikuwa wawili.
Sawa, lakini yeye alikuwa amekaa kwenye gari upande gani, wa nyuma ama?
Hapana, alikuwa mbele. Huyu mtu alikuwa mbele, gari lake halifunguliwi milango ya nyuma, ni ya kufungulia milango ya mbele. Akashuka, yeye ndiye alikuwa anaendesha gari. Akashuka kwenye hilo gari upande wa kulia, akashuka akaja kumfungulia mwenzake upande wa kushoto. Huyu mwenzake akashuka. Mimi sikuweza kukimbia kwa sababu namfahamu na ananifahamu. Sikujua kwamba anakuja kunikamata mimi. Huyo mtu akashuka akaja akanishika, huyu ambao simfahamu. Nikiwa nataka kupiga yowe, huyu Mika Laizer Melia akatoa njifu kwenye mfuko wake akanifungia mdomo. Huyu mtu ambaye yuko naye akanishika akanitupia kwenye gari. Tukafika kwenye gari akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda dukani kununua mboga.
Wakati huo hapo hayo maeneo kulikuwa hakuna watu. Ilikuwa ni mida ya saa ngapi?
Saa 11 jioni. Ndio, kulikuwa hamna watu kwa sababu ni kwenye kibao cha Seia hapo cha shule, karibu na shule ya St. Margaret. Ndio. Nikafika hapo dukani nikamwambia basi naombeni nishushe hapa. Akaniambia ngoja nikakushushe pale mbele kwa sababu hawa watu ambao wako dukani watanihisi vibaya. Nikamwambia watakuhisije vibaya je kama wakijua alinipa lifti na anakuja na ananifahamu?
Na yule ni baba.
Na wewe ni baba. Huyu mwingine akaniambia kwa sauti ile ya kunani ile kukashfa ile, ananiambia toka, nyamaza, unaongea nini, kimya. Nikanyamaza. Kwenye hili gari, tukiwa kwenye hili gari kuna baba wawili wanafuata hili gari, walikuwa wamejifunika mgorori. Sikuwajua ni wakina nani hao. Akaendesha hili gari mpaka nani daraja la Lesania. Akasimamisha hapo. Baba ambao wanafuata hili gari wakawa wanawai. Huyu baba anayenishikilia akamwambia huyu Mika Melio Laizer, endesha gari kwa sababu hawa baba wanaokuja wanajua unawapa lifti. Huyu Mika akaendesha gari.
Akafikisha pale Mlima Mora, akamshusha huyu mtu. Sasa mimi nimeshaishiwa na nguvu ile nilivyokuwa napambana, sina nguvu tena yoyote.
Huyu wa nyuma alikuwa amekurusha nyuma ya gari, alikuwa peke yake?
Sio nyuma ya gari, mbele ya gari ndo aliniweka katikati. Ndio.
Kwani walikuwa wangapi sasa jumla kwenye gari?
Walikuwa wawili. Ndio. Mika alikuwa anaendesha, huyu mwingine ndiye alikuwa ananishikilia. Ndio. Tukafika hapo Mlima Mora, huyu Mika akamshusha huyu mwingine akaondoka. Alivyomshusha huyu mwingine akaondoka, yeye Mika sasa mimi nimeshaishiwa na nguvu, sina tena ile ya kupambana. Lakini nimeshafungwa hii kitambaa, bado sijafunguliwa hii kitambaa. Akaendesha gari akaelekeza kwenye hiyo mlima wa Mora mile ambao nani katapila imechimba. Akanipeleka kwenye shimo fulani hivi ina kama sementi kama hizi za TANESCO, hizi visiki visiki yani. Yeye akanifikisha hapo hivi akaniambia kuna swali nataka nikuulize. Je, umewahi kupasuliwa ubikra? Nikamwambia baba Hainesi unaniambia nini? Akaniambia umewahi kulala na mwanaume yoyote? Nikamwambia hapana. Akaniambia mimi nataka kulala na wewe. Je, utaenda kunisemea?
Wakati huo yule mwenzake yuko wapi?
Ameshaondoka, ameshamshusha, ameshaondoka. Ndio. Akaniambia je, umepasuliwa ubikra? Nikamwambia unaniambiaje baba Inesi? Akaniambia umewahi kulala na mwanaume yoyote? Nikamwambia hapana. Akaniambia je, mimi nataka nilale na wewe, utaenda kunisemea? Nikanyamaza, sijamjibu. Akaniambia sinaongea na wewe. Akamwambia ndo kitu ulichoniletea baba Inesi hapa. Hakuongea na mimi tena. Akafunga mlango wa gari, akafunga na wakake, akashuka, kaenda nyuma ya gari lake. Sikujua anafanya nini. Kidogo hivi simu yake ikaita ndani ya gari. Akaja akafungua gari, akachukua simu, akapokea, akamwambia subiri kidogo nitakupigia. Akarudishia gari hapo, simu hapo ndani ya gari. Akafunga mlango, akaendelea kule, akaenda kule nyuma. Sikujua anafanya nini. Akaja kuna kitu sijui alivyofungua hicho kitambaa alichonishikizia sijui ni nini. Hapo ndo nikaishiwa na nguvu. Ndio. Hapo sasa akawa ananivua nguo. Sina ile nguvu ya kushika mkono wake ili asinitolee nguo. Kuangalia huku kujaribu kupiga kelele hamna mtu anayenisikia. Akanivulia nguo, akaanza kunifanyia hilo tendo la kikatili hapo. Akaona ile napata nguvu ya kuhangaika, akanihamisha hapo alikoanzia pale pembeni ya gari lake, kuna shimo hapo pembeni ya hilo mlima hapo hivi. Akanihamisha akanipeleka hapo hivi. Akaanza kunifanyia hilo tendo. Akaona ile kuna upepo tu umekuja ukanipita. Ile kujaribu hivi kupata ile nguvu. Akanihamisha hapo hivi, kuna sehemu pembeni hapo hivi kwenye hilo korongo, akanipeleka nyuma ya gari lake hapo hivi alikokuwa ameenda kusimamia, akanifanyia hapo hilo tendo. Akaona ile nahangaika na paka anaona namshinda, akaninyanyua. Akanyanyua nguo zangu zile za ndani alizonivulia, akaniwekea ndani ya sweta. Akanisukumia, akaniambia panda kwenye gari twende. Sasa mimi sina nguvu, nguvu imeshaisha. Sina ile nguvu ya kupanda kwenye gari. Akaninyanyua, akanitupia kwenye gari, akafunga mlango. Akawasha gari, akapandisha kwenye hilo shimo. Akaniambia sasa mimi tayari nimesha kufanyia hilo tendo. Usije ukasubutu kwenda kunisemea. Ukinisemea tu tutafungwa sisi wote wawili. Kwa maneno ya kutisha ndiye ananiambia hivyo. Ukisema tu tutakuja kushikwa sisi wawili. Nikamwambia na mimi sintasema, wewe nifikishe tu wapi? Nyumbani salama. Ndio akaniambia na kesho usije usiende shuleni, uje pale dukani.
Hapo sasa ulikuwa unavuja damu ama nini sasa?
Damu kote huku miguuni, ameona damu mguuni. Ndio. Akaja akaniambia tulivyokuwa kwenye gari ameshamaliza kazi zake zote. Akawasha gari tukapandisha. Akawa ananiambia kesho usiende shuleni, alafu uje pale dukani kwangu nikupe hela ya kula na namba zangu ili tuendelee kuwasiliana. Lakini ukimkuta mke wangu usije ukamwambia unanitafuta mimi, jifanye unanunua pipi uende zako. Nikamwambia sawa, hamna shida. Akaja akanishusha pale mlima nani pale daraja la Lesania. Kanishusha hapo hivi. Kuliko anishushe kwa ustaarabu, ananitupia chini, ananisukuma, ananiambia haya nenda nyumbani. Kaambia haya hamna shida. Akageuza gari akaondoka. Nikanyanyuka ile kukazana kunyanyuka na nguo zangu aliniwekea tumboni. Nikakazana ile nikawa natembea. Kuna gari pikipiki limekutana na ili gari kuangalia nyuma. Kasema hii pikipiki kanipita hapo hivi. Na ilikuwa ni kakaangu, sijui hakunijua sababu nilivaa sketi ndefu na shati nyeusi. Nikapitiliza hapo Herman, nikawa naenda nyumbani.
Kuna mkaka hapo hivi anauza dukani kwa mama mdogo wangu. Akakutana na mimi akaniambia, unatoka wapi sasa hivi jioni? Nikamwambia nimetoka dukani. Nikamwambia hii pikipiki ambayo umekutana na ile gari imekuleta wewe? Akaniambia eh. Nikamwambia huyo ni nani? Akaniambia ni kaka yako. Ile nataka kurudi ili nikamkute kakaangu nimwambie shida. Huyu mkaka akaniambia una wasiwasi gani na nafika kwenu? Kama unataka kaka yako akakupeleke nyumbani, una wasiwasi gani na nafika nyumbani? Hapo nikapata sasa moyo wa kwenda nyumbani, nikaenda naye mpaka nyumbani. Yeye akaingia dukani, mimi naendelea kuja nyumbani. Nikafika hapo hivi getini kwa bibi, nikaishiwa na nguvu, najikuta niko chini nadondoka nalia tu, siwezi. Nikachukua ile nguo yangu nikafutia huku damu, kwa sababu damu zinaonekana huku miguuni. Nikachukua nikafutia huku hiyo hiyo nguo niliyokuwa natumia, nikafutia, nikavaa nguo zangu hizo hizo yenye damu. Ndio nikavaa. Mara kakaangu akaja na toyo. Akanikuta tu niko nalia hapa. Akaniuliza shida nini? Siwezi kuongea tena, sauti sina. Shida nini? Siwezi kuongea. Akaninyanyua akaniweka kwenye pikipiki. Akanileta paka nyumbani. Akamuita mamangu akamwambia muulizeni nani? Muulizeni ana shida gani? Ndio sasa nikawa nasema tu, ananiuliza shida nini? Sauti inatoka, niko tu nasema Mika, Mika. Nauliza Mika amefanyaje tu, niko tu Mika. Ile sasa ndio moyo unashuka, nikasema Mika ndo amenibaka, Mika ndiye amenibaka. Kakaangu akaniambia ulivyokuwa unaenda dukani ulikutana na nani? Nikamwambia muulizeni Mama Laiti, ili gari limetupita hapo Mlangarini, Mama Laiti akiwepo na mke wa Laurendi. Kakaangu ndiye akawasha pikipiki hapo, akaenda mpaka kwa Mama Laiti. Mama Laiti akamwambia kweli yeye gari limetupita na ni gari la Mika, lakini hatujamuona likimpakia mtoto huko kwenye gari.
Mika sasa ni yule ambaye amekufanyia hivi.
Huyo Mika Melioliza ndiye aliyenifanyia hicho kitendo. Ndo huyo kakaangu akarudi akamwambia mama, mchukueni kwanza mtoto tumpeleke wapi? Hospitalini akapewe kwanza huduma. Tukapelekwa pale zahanati. Dokta akatuambia hatuwezi tukamtibu, mpelekeni kwanza polisi mkakate PF3 ili apewe ruhusa ya kwenda hospitalini. Tukaja paka polisi ya magereza akatukatia PF3, akatuambia nendeni Levolosi au Mount Meru. Tukaenda Levolosi usiku huo huo naelekea saa 4.
Ilikuwa ni siku gani hiyo?
Ilikuwa ni Jumapili jioni, usiku ndio. Tukafika Levolosi tulivyopewa nani taratibu na polisi. Tukafika Levolosi. Levolosi wakasema hatuna vifaa vya kumpimia, alafu isitoshe leo ni Jumapili hatuwezi tukamtibu. Ndio. Akatuambia nendeni Mount Meru. Usiku huo sasa mafuta imeisha kwenye pikipiki ya kakaangu na mamangu ameishiwa nauli. Ndio mamangu akasema twendeni nyumbani alafu asubuhi ili tuwai Mount. Haya, tukaenda nyumbani tukalala. Asubuhi tukawahi mpaka Mount Meru. Tukapokelewa hapo hivi mapokezi, kuna askari alitueleza ambaye alikuwa anasimama getini, akatuelekeza mpaka kwa dokta. Nikaenda kwa dokta nikamueleza shida yangu.
Wakati huo ulikuwa na nani sasa?
Niko na mama yangu, ndio. Niko na mama yangu na kaka yangu na baba mdogo wangu. Ndio walionileta hospitalini. Ndio. Huyu dokta akatuambia hii ngojeni niwaoneshe wapi kwa dokta wa ustawi wa jamii. Tukaenda paka kwa dokta wa ustawi wa jamii. Wakaniandikia, kuna karatasi aliniandikia tukamkute dokta mwingine kwenye chumba kingine. Tukaenda. Nikamweleza dokta shida iliyonikuta, akaniambia hebu ngoja nguo zako za ndani. Nikampa nguo zangu za ndani. Kuna sehemu ameweka kwenye karatasi hizo nguo zangu za ndani. Ndio, akanivulia nguo akaniambia panda kitandani tukuangalie. Nikapanda kitandani. Wakaniangalia wewe, akamwambia mama, mtoto ni wa kufanyaje? Ni wa kushona kwa sababu amechanwa sana. Mama akamwambia nisaidieni tu. Dokta akaanza kufanya hayo matibabu. Wakanishona, akamaliza, wakaniosha huko, wakamaliza, wakaniambia shuka sasa, wakanipa vidonge vya maumivu. Sawa, tukapeleka, tukarudi tena kwa yule dokta mkubwa wa ustawi wa jamii. Akatuambia leteni damu na mkojo tupime kama na maambukizi ya ugonjwa au kama ameshika mimba. Tukapeana, nikakojoa, nikapeana mkojo, nikapeana na damu. Tukaambiwa kaeni hapo nje subirieni matokeo, majibu. Tukakaa saa 12 hiyo, tumeenda asubuhi mpaka ikafika saa 12 jioni bado tu tunatibiwa.
Hiyo ni siku gani sasa hiyo?
Jumatatu ndo imekucha, Jumatatu sasa ndio.
Na huo siku wote mlikuwa wapi?
Usiku huo Jumapili tulikuwa hospitalini Levolosi.
Ni
Yaani Jumapili, Jumatatu iweje hiyo saa 10 na asubuhi sasa?
Jumapili sio tukio ndo lilitoka, tukaenda polisi, tukaambiwa nendeni Levolosi, tukaenda tumeambiwa nendeni Levolosi au Mount Meru. Tukaenda Levolosi, Levolosi akasema hawana vifaa. Sasa hiyo muda ni usiku, saa 3 usiku. Mama akasema hana nauli tena na mafuta taa imeisha.
Kwa hiyo ikabidi mrudi nyumbani.
Ndio mama
Okay, sawa, tuendelee sasa pale ambapo mlishia.
sawa. Tulikoishia tukarudi kwa huyo dokta, tunasubiria majibu ya nani ya damu na hiyo mkojo. Saa 12 jioni hiyo, kuanzia asubuhi mpaka saa 12 bado tunapimwa. Ikafika saa 12 bado majibu haijatoka ile damu na mkojo. Tukakaa tukakaa mpaka majibu ikatoka, akasema hana maambukizi yoyote na hana mimba, mnaruhusiwa kwenda wapi? Kwenda nyumbani. Mama kwenda nani polisi. Huyu dokta ndiye anavyotuelekeza. Mama akamwambia hapa imeshakuwa usiku na kwetu ni nyumbani ni mbali. Je, tunaruhusiwa kwenda asubuhi kesho polisi? Dokta akamwambia ndio, mnaruhusiwa kwenda kesho asubuhi kukata arabii. Ndio.
Kwa hiyo baada ya hayo yote nini ambacho kilifuata?
Kwenye hiyo
Yaani baada ya kutoka pale sasa wewe kupimwa kuonekana huna maambukizi na ulionekana umepasuka na vitu kama hivyo, mlirudi nyumbani hiyo siku ya Jumatatu. Baada ya hapo kimeendelea nini mpaka leo Alhamisi?
Jumatatu tukalala, Jumanne tukaenda wapi? Pale polisi ya magereza kukata arabia kwenda kumkamata mtu. Tukaenda, mimi nimeenda na kakangu, sijaenda na mama, nimeenda
Ambapo hiyo siku ndio alikuwa hapa pia PF3, ile siku nyingine ambayo mlienda siku ya kwanza.
hapo hapo ndo tumeenda walikotupa PFCD, kwa sababu alituambia mkishapewa huduma mrudi hapa mje mkata arabi.
Sawa, ikawaje tena?
Ndio. Tukaenda na Jumanne tukaenda na kaka hapo polisi ya magereza ili kukata ile arabi. Tukamkuta mtu ambaye alitupa PFCD usiku, sio yeye ndio yupo. Nikamweleza shida, tukamwambia tulikuja Jumapili hapa tukapewa PFCD, tukamwambia mkishamaliza mrudi hapa mje mkate arabi. Huyu polisi akatuelewa, akatuambia ni nani aliyefanya hicho kitendo? Tukamwambia Mika Laiza Melio. Akatuambia yule mwenye mpesa pale Kisongo. Huyu polisi ndiye anavyotuuliza. Yule mwenye mpesa pale Kisongo, tukamwambia yeye huyo huyo. Akasema yule mwenye gari ya blue, huyu polisi ndiye anasema. Tukamwambia yeye huyo huyo. Kakaangu ndiye anamjibu anamwambia yeye huyo huyo.
Kwa hiyo ina maana polisi wanamfahamu.
Wanamfahamu kabisa. Na huyu polisi anaitwa Hima, huyu anayetuhoji hivyo.
Anaitwa Emmanuel.
Ndio Ima. Aya, huyu polisi akamwambia kaka, mna hela ya kwenda kumkamatia huyo mtu? Kaka akamwambia ni kama tu msaada, naombeni msaidie kwa sababu
Yaani polisi wanawadai tena pesa ya kwenda kumkamatia mhalifu.
huyu polisi ndiye ametuambia mna hela ya kwenda kumkamatia mtu. Kaka akamwambia ni kama msaada, naombeni msaidie kwa sababu tumeishiwa na hela hospitalini. Huyu polisi akamwambia mbo kaeni hapo nje subirini. Tukakaa hapo nje tukawa tunasubiria. Huyu Ima akamuita polisi mwingine hapo hivi akamueleza. Huyu Ima akatuambia pandeni wapi? Twendeni, pandeni pikipiki twendeni tukamkamate mtu. Tulivyopanda pikipiki tukaja paka Kisongo, tukafika dukani kwake. Hatujui kinachoendelea. Ima tu ameingia dukani kwake akatoka, akasema hamna mtu na hatujasikia akiongea na mtu kabisa. Huyu polisi sasa ameingia tu dukani akiwa anatoka. Hatujamuona mtu anayeongea na ni huyu mama yake haenei, huyu mke wake ndiye alikuwa dukani anauza. Ima tu ameingia akatoka, hatujamuona mtu aliyemsemesha. Akatuambia Mika hayupo, ngoja tuzugezuge hapa.
Mlimpa sasa shilingi ngapi kama mlitaka msaada?
Hatujampa, tulimwambia, kakaangu alimwambia ni kama tu msaada, naombeni msaidie kwa sababu tumeishiwa na hela hospitalini. Ndio. Ndio huyu tukaja na huyu polisi paka dukani. Huyu polisi ameingia tu akiwa anatoka, sijui amesalimia akatoka, hatujajua sasa hapo. Akamwambia kaka, chukua hizi, akamwambia kaka yangu chukua hizi namba zangu tuendelee kuwasiliana ili tuzugezuge hapa Kisongo tumwangalie kama atakuwepo. Kaka akaniambia panda pikipiki twende wapi? Twende nyumbani. Ndio hao polisi wakaondoka. Sisi tukapanda pikipiki tukaenda nyumbani. Asubuhi Jumatano sasa, ile Jumatano ndo hao vijana akaja, huyu kaka huyu Mika aliyenifanyia hicho kitendo na wazee wa hiyo boma wakaja asubuhi kwetu. Ndio. Na Jumatatu alikuja akakiri akasema sio yeye. Jumanne akaja akasema sio yeye. Jana Jumatano ndiye alikuwa anakuja kusema ni yeye sasa ndiye alichokifanya hicho kitendo. Tukawapigia hao polisi simu wale wa magereza kwa sababu walimpa kaka namba, tukamwambia njooni huyu hapa mhalifu, njooni mfanyaje, mkamatie hapa hapa nyumbani. Ndio. Hao polisi wakamwambia kaka, ngoja tunakuja. Tukakaa kama dakika 5 hivi, tukawapigia Tena simu. Wakapokea wakasema tuko hapo hivi Mlima Mora, gari limepata panja, subirini kidogo turekebishe gari tuje. Mamangu akamwambia pandeni gari alafu mimi pandeni gari lingine alafu mimi nitakuja kuwalipa kwa gharama yangu. Huyu polisi akasema sawa tunakuja. Ndio. Tukakaa tena wakakata simu. Tukakaa tukawapigia tena simu hawapokei. Tukapiga tena simu wakapokea, akasema tunakuja, tuko njiani, tunakuja sasa hivi, usihofu kabisa, tutakuja. Wa baba ameshatoka kabisa kwenye hili boma. Tukaambia mnafanya nini mpaka wa baba ameshatawanyika, ameshaondoka kwenye boma la msiba? Huyu polisi akasema tutakuja kumkamatia kwenye hilo hilo boma la msiba. Ndo akakata sasa simu hapo hivi.
Kwa hiyo polisi walishindwa kumkamata, wakisema tu gari mafuta panja.
Ndio walisema gari imepata panja. Walisema gari imepata panja.
Walikuja nyumbani kufanya nini na wale wazee?
Wale wazee walikuja kusema ni kweli ni wao, kwa sababu Jumatatu walikuja akasema sio wao, Jumanne wakaja akasema sio wao. Ba mdogo wangu akawaambia kwa sababu mnasema sio nyie ndio, sio yeye ndiye alichokifanya hichi kitendo, basi nyie nendeni nyumbani, sisi tuendelee kutafuta utafiti nani ndiye alichokifanya hichi kitendo. Ndio.
Baada ya hapo wewe unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha pili Einoti Sekondari.
Na baada ya hapo sasa ulienda shule sasa?
Hapana, sijaenda shule mpaka sasa hivi, na wenzangu wanafanya mtihani wa primoko.
Na mwalimu ulionana naye ukazungumza naye?
Mwalimu, mamangu mdogo ni mwalimu, akafikisha hizi taarifa shuleni. Ndio.
Na wale wazee unahisi walikuja nyumbani kufanya nini?
Walikuja kukiri kuwa ni wao kwa sababu wanaona upelelezi unaendelea. Walikuwa nasikia fununu tunaenda,
Walikuwa wanasema ni wao ili wafanyeje? Kwani walileta nini nyumbani?
hawakuleta kitu nyumbani. Walikuja tu wakikiri wakisema ni wao kwa sababu walikuwa wanasikilizia vitu tunasema tunaenda polisi tumeshakata arabi. Wakaja kusema ni wao ili wafanyaje, walete hii kesi nyumbani, hii kesi isizagae.
No, bwana, ni kisa hiki cha kusikitisha na cha kushangaza pia cha binti huyu anasoma kidato cha pili, lakini vile vile yaliyomkuta ni hayo. Kisa chake nadhani kimejieleza, kimejitosheleza, lakini mpaka sasa hivi mhalifu ameshakamatwa.
Bado hajakamatwa, hajulikani aliko.
Manake labda baada ya pale alitoroka sasa.
Ndio.
Sasa imekuweje sasa leo sasa ni Alhamisi?
Leo Alhamisi tumeamka hapo hivi, headmaster wa shule anazo hizi taarifa. Akatuambia amkeni, nendeni mkakate ile wapi ile PFC tena hapo hivi nani Arabi ndio.
Kata ya Rabii.
Wazazi wanavyonieleza kwa sababu sijui wanacho kinani, wakaniambia headmaster wako amesema hivi, muende pale kituo cha polisi hapo Ngaramtoni, kuna mtu atawapokea, mtamueleza shida yenu ili kesi ifunguliwe, kwa sababu pale magereza nilivyoenda kuelezea kesi haikufunguliwa.
Sasa ulivyofika magereza pale, yule askari uliyemkuta hajakusikiliza na hajaandika chochote wala.
Hajaandika chochote, amenisikiliza tu shida yangu, akanipa PFC, akaniambia nenda hospitalini, hajaandika hata tarehe.
Sasa ulivyokuja Ngaramtoni, ulikuja kituo cha polisi cha Ngaramtoni.
Ndio.
Wao wamekuandika maelezo.
Ndio, wameandika maelezo kabisa, wakanipa nikague kama ni sahihi, na wamenipa ni saini na nimesaini kila mahali, na wamenipa na arabi.
Bwana, binti huyu alibakwa, kwa mujibu anavyosema alibakwa Jumapili, lakini vile vile akapelekwa kituo cha polisi cha magereza kilichopo Kisongo pale, lakini hakuandikwa maelezo. Leo hii ndio baada ya kuona hakuna kinachoeleweka kule, ikabidi waje kituo cha polisi kilichopo hapa Ngaramtoni, kwa sababu Ngaramtoni ni wilaya ya Arumeru na kituo cha polisi cha magereza kiko jiji la Arusha. Sasa hapa cha kujiuliza, polisi kule magereza hawakumuandika maelezo, lakini akaja kuandikwa maelezo leo siku ya Alhamisi. Vitendo hivi vya ukatili bado vinaendelea kwa baadhi ya watu, na tumefanya hivi kumfunika binti huyu kwa sababu ya maadili pia, na ni mwanafunzi bado na vitu kama hivyo. Mimi ninaitwa Alphonse Kusaga.